Pili 2 na ule mstari wa 7. Saidia hapo. Aliyepata unaweza ukasimama, mtumishi wa Mungu, ukasoma haraka haraka. Timotheo wa pili 2 na ule mstari wa 7.
Timotheo wa pili 2 mstari wa 7.
Amen. Yes.
Yafahamu sana hayo nisemayo,
Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana
kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ila cha kwanza anasema yafahamu kwanza yale ambayo Mungu anayasema, ndipo anasema nitakupa akili katika mambo yote. Kwa Kiingereza anasema consider what I say and the Lord give thee understanding in all things. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Alafu ukisoma ile Yohana wa kwanza 2 na ule mstari wa 27. Yesu kanisomea ukanisaidia hapo. Yohana wa kwanza 2 na ule mstari wa 27. Yohana wa kwanza ile 2 na ule mstari wa 27.
Waraka wa Yohana wa kwanza mstari wa
2 na sura ya pili na ule mstari wa 27.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Nasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu,
Ndiyo. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu,
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote,
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote,
tena ni kweli wala si uongo,
tena ni kweli wala si uongo.
na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake.
Yes. Na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yako. Ni kitu gani nataka niseme? Kuna mtu mwingine anafikiri tunavyojifunza habari za Roho Mtakatifu tunajifunza mambo ya rohoni tu. Anafikiri kwamba tukiwa tunajifunza Roho Mtakatifu tunajifunza kujaa, kwamba tunatakiwa tujae Roho Mtakatifu. Maana yake kama kazi ni kujaa tu Roho Mtakatifu, hiyo inaishia kanisani ama hiyo inaishia kwenye maombi. Lakini Roho Mtakatifu anasema hivi, yafahamu sana haya ni yasemayo, kwamba fahamu sana kwa habari ya mafuta. Anasema na mafuta, kwa sababu tutajifunza kwenye alama ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni mafuta. Anasema na yale mafuta yale mlioyapokea yanayokaa ndani yenu, mafuta ya Roho Mtakatifu, anasema kwamba yatawapa, anasema yanawapa akili, ufahamu katika mambo yote. Bwana Yesu asaidie sana. Ama yale mafuta ambayo yanakaa ndani yako, anasema yale yatawafundisha kila kitu, wala hamna haja ya watu huko nje kuwafundisha vitu vingine. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa namna nyingine, mafuta ya Roho Mtakatifu, akili unayoipata kanisani si kwamba tu ni kwa ajili ya kujaa Roho peke yake, ila inakusaidia hata ukiwa kwenye kazi yako, hata kama ni kwenye biashara, kwenye uchumi, ule ufahamu wa Roho Mtakatifu unakwenda pamoja na wewe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kwamba ufahamu wa Roho Mtakatifu hata kama ni kwenye kitchen party, na kwenyewe huko ufahamu wa Roho Mtakatifu unafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asaidie kanisa.
Amen.
Hivi unaelewa kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukuzuia kufanya jambo fulani, kwamba hii biashara usifanye. Unaelewa kwamba hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Alafu unaelewa kwamba Roho Mtakatifu anakuzuia kwamba usipande gari hii. Haleluya. Nilikuwa nawapa ushuhuda majuzi, yule mama mmoja Tabora, wakati kumbuka ilikuwa mwaka juzi, kwa wakati tulikuwa Tabora pale, akawa anaeleza mdogo wake na huyo mama. Akamwambia dada yangu ameokoka. Sasa wakati anataka kusafiri, ndani yake akawa amekata na tiketi. Sasa ndani yake akawa anapata ugumu, anapata tu msukumo, ugumu, anajaribu kwenda lakini anarudi, anasahau sahau vitu. Kuna wapendwa hapa, anaweza akawa anataka kwenda mjini, alafu anashangaa kidogo tu nyumbani, mara amesahau mkoba, anarudia tena, mara amesahau change, anarudia tena. Ile ni lugha. Kuna namna Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe kwamba hebu pay attention, kwamba chukua utulivu kidogo, kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kusema na wewe, na wewe unakimbia, hapana, takuta mapela yameshaisha ya kulambua. Huo muda Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. So wakati anasikia ule msukumo, anasema kwamba akarudi tena nyumbani, maana akasahau, akajishangaa amesahau hata kakifurushi alikomfungia amekasahau nyumbani, na muda huo muda wa kusafiri gari umeshafika. Akashangaa anaambiwa gari uliyokata tiketi imeshaenda. Yeye kibinadamu akaanza kuwaza, hivi nimelikosa hili gari, lakini moyo anasema lakini huu msukumo nimeupata muda mrefu, kuna nini? Bwana Yesu asaidie sana. Siti aliyoikata ni ya mbele, yupo nyuma ya dereva, yupo amekata pale siti yake. Anashangaa, anasema gari imepata ajali mbele. Gari imepata ajali, anasema tunamshukuru Mungu watu hawajapata shida, watu wengi, ila amekufa mtu mmoja. Na huyo mtu aliyekufa amekaa nyuma ya siti ya dereva. Hey, Bwana Yesu asaidie sana. Kwa huyu mpendwa, ni kwamba ile siku ufahamu wa Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa Kuokoa. Anaweza akatengeneza hata shida fulani, akatengeneza shida badala, kwa sababu amesema usiende, alafu wewe unajaribu kuzuia, unataka ulazimishe, na Mungu ameona kuna ajali, anachoweza kufanya anasababisha hata ajali ya mguu ili uende hospitalini badala ya kupanda gari. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa ndio maana Roho Mtakatifu anatakiwa akae ndani yako, kwa sababu hautahangaika tena, atakupa maarifa katika mambo yote, atakusaidia. Kuna mambo fulani ambayo unakuwa unajaribu kwenda kwa akili zako, lakini kuna mahali anakwama. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupa huo uwezo. Haleluya! Ndio maana tulisoma maandiko katika ile Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, anasema kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Sio nguvu tu za kiroho, lakini ule uweza waliompokea aliwapa uwezo. Maana yake ni ability, uwezo kwenye mambo mbalimbali katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya kanisa. Basi leo tunaendelea na somo letu la leo. Jana tumejifunza mambo mengi, tukajifunza pia kwa habari ya tabia za Roho Mtakatifu. Tukaangalia Roho Mtakatifu ana tabia gani. Kuna mambo kadhaa tukaangalia kwa habari ya Roho Mtakatifu, tukajua kwamba ana hisia. Kuna mahali Roho Mtakatifu ana hisia, anasikia furaha, yes. Kuna mahali anasikia furaha na kuna mahali anasikia huzuni. Kwa tukawa tumeangalia kwa habari ya tabia za Roho Mtakatifu. Yes. Unaweza ukaiacha tu, nitaibalance huko. Haleluya. Kwa hiyo wakati tumeangalia kwa habari ya hizi tabia za Roho Mtakatifu na mambo kadhaa, nikamwambia leo tutakuwa na mambo mawili. Tutaangalia alama za Roho Mtakatifu. Andika hapo, anzia hapo, alama za Roho Mtakatifu. Alama za Roho Mtakatifu. Alama za Roho Mtakatifu. Sign of the Holy Spirit. Alama za Roho Mtakatifu. Utajuaje?